Has someone you know or close to you gone missing?
Chësta ëiles y chësta mutans ie dutes unides abinedes mortes.
Potentiellement victime d'un crime.
Shirika la polisi la kimataifa INTERPOL limeanzisha upya uchunguzi wa kesi za wanawake 46 waliofariki katika hali zinazotia shaka katika nchi sita za Ulaya kwa lengo la kutafuta mabaki yao. Katika taarifa iliyotolewa Oktoba 8 na Katibu Mkuu wa INTERPOL Jurgen Stock, alisisitiza umuhimu wa kutoa majibu kwa familia za waathirika ili kuleta haki.
We need your help. We need you to help us resolve these cold cases. Our goal is to identify these deceased women and bring answers to families. Whether it's a memory, a tip, or a shared story, the smallest detail could help uncover the truth. Your action could be the key to unlocking a name, a past, and delivering long overdue justice.
Mpango huu ni mwendelezo wa Identify Me ambao ulianzishwa mwaka 2023 ukiwa na lengo la kubaini wanawake 22 waliokufa. Mpango huo ulipata uungwaji mkono kutoka kwa watu takriban 1800 na ulisababisha kubainika kwa Rita Roberts, mwanamke Mwingereza aliyetambuliwa baada ya miaka 31 kupitia tatuu ya ua jeusi iliyo na majani ya kijani ambayo ndugu zake waliitambua. Rita aliondoka Cardiff, Wales, Februari 1992 na mwili wake ambao haukutambuliwa ulipatikana Antep, Uturuki, Juni 3 mwaka 1992. Uchunguzi ulionyesha kuwa alikuwa mwathirika wa mauaji. Juhudi hizi mpya za INTERPOL zitaangazia kesi za zamani kutoka Ufaransa, Italia, Uhispania, Ubelgiji, Ujerumani na Uholanzi. Polisi watafanya kazi pamoja kutumia mbinu za uchambuzi wa kisasa kama vile upimaji wa DNA na ujenzi wa uso ili kutafuta wanawake hawa.
Auf der Welt müssen diese Frauen
Familie en vrienden hebben.
Frères, sœurs.
Vaders en moeders.
Vielleicht auch Kinder.
Sie verdienen Antworten.
You can help them.
Vous pouvez les aider.
Puedes ayudarlas.
Has someone you know or close to you gone missing?
Chësta ëiles y chësta mutans ie dutes unides abinedes mortes.
Potentiellement victime d'un crime.
Algunas de ellas hace muchos años.
Y todavía no sabemos sus nombres.
Elles ont été trouvées en France.
In Deutschland.
België.
In Italia.
En España.